Mimi kwa majina naitwa MC Kapelenyo, bonge moja la MC, ni director wa Tanzania Young CEO Women Gala. Tanzania Young CEO Women Gala ni platform ambayo inakutanisha wanawake wote ma CEO ambao kwa namna moja ama nyingine wanamiliki biashara zao. Sasa kwa nini tulikuja na Tanzania Young CEO Women Gala? Au kwa nini mbeba maono dada yangu CEO Anna Kimpa alikuja na wazo la kuwa na ma CEO wanawake? Wazo hili lilikuja ni baada ya kuona kwamba wanawake wengi wana biashara lakini hawazifikii fursa zao, hawafikii malengo yao, ni kwa sababu hawajijui kama wao ni ma CEO. Lakini pia kuna mtu mwingine amestaafu ana biashara yake, let's say duka au anaendesha biashara yoyote ile. Yeye amestaafu, ataanza kujiuliza young, why young? Sisi tunakuita kwenye biashara ni mchanga. Lakini this time tumedili na watu wakubwa zaidi, tumedili na ma CEO wakubwa zaidi, tumedili na wawekezaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe tu maana fupi ya kwa nini tuliita Tanzania Young CEO Women Gala. Tafsiri zinakuja nyingi, wengine wanasema ni wale wafanyabiashara wachanga, watoto na nini. Hapana. Tulianza hii Tanzania Young CEO Women Gala 2022. Kweli tulidili na ma CEO wote wachanga ambao ndio walikuwa wanakuja kwenye biashara zao, wanachipukia kwenye biashara zao. Lakini ukiangalia ime take time or 3 years or 2 years. Hii ni 2025 toka event ifanyike 2022. Tunazungumzia miaka miwili, huu ni unaenda watatu na malizika. At this time tumedili na ma CEO wote. Kuna ma CEO ambao walikuwepo 2022, leo ukiwaangalia ni watu wengine, huwezi kuwadhania wale ambao tulikuwa nao 2022. Tuna mtu kama Irene Stylish, lakini tuna mtu kama Baluna ambaye leo ndo ametupikia chakula. Irene Stylish ndio mtu ambaye amemshonea CEO mavazi. Tunazungumzia mtu kama Suleia, ni mtu ambaye 2022 alikuwa ni CEO tu wa kawaida, performer, lakini this time ni mtu ambaye ameengage, ameweka pesa zake kama sponsor kupitia platform yake ya GPE. Usimuona. Lakini pia tuna CEO mwingine Chichi Events. Last years wakati tunazungumza naye au tunamchukua kuja kwenye Tanzania Young CEO Women Gala alikuwa anaitwa Chichi Collection, lakini sasa hivi anaitwa Chichi Events na anafanya events kubwa sana. Tuna mtu kama Chanuo. Ukiangalia dokumentari yake unaona kabisa ni mtu ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lengo kubwa la Tanzania Young CEO Women Gala kuwachukua wafanyabiashara wadogo na wakubwa, kuwaweka sehemu moja ili waweze kuchange ideas, kubadilishana mawazo, lakini pia kubadilishana platform, watu wa hawa waende kwa huyu, wa huyu waende kwa hawa, ili tu kukuza biashara. Leo tunazungumzia ma CEO ambao wametusponsor ni wengi. Kuna Movie Collection na wengine wengi sana ambao wameweza kutusponsor. Hii yote ni kwa sababu platform imekuwa, platform watu wameikubali na platform imeonekana. So 2025 kwenye platform yetu ya Tanzania Young CEO Women Gala, tunasema sisi kwa asilimia kadhaa tumefanikiwa kwa sababu tumeamua pia kudili this time na ma CEO walemavu, ambao ma CEO walemavu wengi wao hawana ile imani ya kwamba wao kama ma CEO walemavu hawawezi kutoka kama hivi out, hawawezi kuzungumza na watu. Mtu anaona kabisa biashara yake kama ni kuuza nyanya basi ni nyanya tu, hana ile fursa ya kupata knowledge kutoka sehemu nyingine, ni kwa sababu hapati hizi platform za kukutanishwa na watu. Leo tuna watu wa SIDO, lakini pia leo tuna watu wa PPRA, watu tofauti tofauti. Hawa wote tunawazungumzia ni watu ambao wana mchango mkubwa kwenye jamii yetu, hasa kwenye upande wa kutoa fursa zinazopatikana Tanzania, lakini pia zinazopatikana mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo kupitia hawa watu ambao nimeweza kuwataja leo, wanawake wanakwenda kupata elimu, wamekwenda kupata knowledge mpya ya wao wafanye nini kuhusiana na kupata fursa tofauti tofauti kutoka kwenye mfumo wa NeST wa udhabuni, kama nitakuwa sijakosea, mambo ya serikali zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hiyo ndio ilikuwa dhima kubwa ya Tanzania Young CEO Women Gala, na tunaahidi mwakani itakuwa better hii than hii ambayo tumeiona leo.
Hapo hapo kwenye mwakani tumeona maandalizi yenu ni makubwa sana. Unajua hili ni tukio kubwa, ukifika tu kuanzia getini, namna ambavyo limepambwa na nini, ni pesa nyingi imewekwa hapa, na si kwa bahati mbaya, bila shaka ni kwa sababu ya ina reflect mafanikio yenye mmeyapata. Umesema msimu unaokuja, nataka kuambie watu ambao hawajafika leo wamepoteza nini, lakini mnawaandalia nini kwa ajili ya msimu unaokuja mazuri zaidi, ili sasa na wao waweze kuvutika nayo, pengine kama yapo.
Sitaki kusema wamepoteza sana kwa sababu siwezi jua majukumu ya mtu. Wale waliopata nafasi ya kufika wamefika na wamepata fursa kubwa, lakini watapata zaidi fursa tofauti tofauti baada ya kutoka hapa, kwa sababu watakuwa wamekutana na watu tofauti tofauti. Lakini tupi yule ambaye hajafika hapa, niseme tu kwamba siwezi jua ratiba iliyomkwamisha, lakini naamini next time atafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atahudhuria na atajifunza zaidi, kwa sababu mimi naamini mtoto anapokuwa kuna vitu vinabadilika. Hawezi kubaki pale pale. Mwaka huu mtoto wako alivyo hawezi kuwa kama mwakani. Kwa hiyo mimi naamini mabadiliko yatakuwepo makubwa kwa yule ambaye amekosa mwaka huu, mwakani atapata vitu vingi zaidi. Uzuri bana, hii platform ni kubwa na haichagui mtu, haina ubaguzi. Hii platform haina vipengele, yani platform imenyoka. Kwa hiyo mimi kama director najivunia hilo kuwepo kwenye hii taasisi, lakini kama director najivunia kuwaongoza wanawake. Sijui umeelewa? Hizi ndo fursa ambazo wanawake wengi hawazitambui. Kwa hiyo kuanzishwa kwa jukwaa hili la Tanzania Young CEO Women Gala ni kwa sababu ya wanawake ma CEO ambao wana ndoto za kufikia malengo yao, wana ndoto za kufikia mafanikio yao, wana ndoto za kufikia pia malengo yao makubwa zaidi ya haya ambao wanayo kwenye ule CEO walionao kwenye biashara ambazo wanazo. Hicho ndio cha msingi.
Nimeiona inaitwa Tanzania Young CEO na inafanyika Dodoma. Nadhani bila shaka hapa ndo waasisi nyie ambako mko na mara nyingi mmekuwa mkifanyia hapa. Kuna uwezekano gani wa kwenda kufanya mikoani au mnafanya utaratibu gani wa watu wa mikoani nje na Dodoma nao kuweza kupata kushiriki?
Sawa. Kwanza hii Young CEO ya 2025 haina tu wanawake wa Dodoma. Ina wanawake kutoka kanda tofauti tofauti. Kuna watu kutoka Dar, kuna watu kutoka Morogoro, kuna watu kutoka Tabora, tuna watu kutoka Iringa, kuna watu kutoka Mbeya, japo sio wengi, lakini wameweza kufika ni kwa sababu platform umeiona kwa ukubwa. Lakini tunachotaka kufanya ni kwamba kadri muda unavyozidi kwenda, hii isiishie tu Dodoma, ifike sehemu tofauti tofauti, ifike kwenye mikoa tofauti tofauti, si ifanyike tu Dodoma, mikoa ije. Tutakuwa na tour ambazo tutakuwa tunazifanya kwenye mikoa. Tunafanya let's say tumefanya hii mwezi wa 6, basi mwezi wa 9 au wa 12 tunaifanya Iringa, mwezi wa 3 tunaifanya labda tunaifanya Mbeya. Kwa hiyo hii ni platform ambayo haibagui, ndio maana inaitwa Tanzania Young CEO Women Gala, haitwi Dodoma Young CEO Women Gala. Kwa hiyo itaenda viral, itatoka mikoa baada ya mikoa. Yeah, hicho ndio cha msingi.